Kapteni mwenye upendo, licha ya upendo ulioonyesha kwa Pasco, amekiri wazi kwamba yeye ndo amekusaidia wewe.
Kaka vipi?
Umepiga pafu, umeacha kitu robo pale. Kapteni, umeniaibisha.
Yaani yeye ndo kaniachia?
Amekuachia.
Ah, sema si mmefika mapema.
Tumefika mapema.
Aliyekuja na yule nani?
Wewe hapo.
Basi.
Amesema alikuagiza.
Ameniagiza kati yeye ndo nimeenda kumuamsha huyo.
Bwana, tuambie maisha yenu ya Azam FC, msimu mpya, ligi hamjaanza vile tulivyotarajia, kwa baadhi ya mechi kupata matokeo ya alama tatu. Pengine ugumu upo wapi kapteni? Na matarajio yangu mimi kama mwandishi ni kuiona Azam FC inapata kombe kwa sababu italeta ladha tofauti ya ile ambayo wengi wameitarajia. Binafsi bado hayo malengo yapo ama ni vipi?
Ni kweli ligi tumeanza kwa kusuasua, tumecheza michezo mitatu, tumesuluhu michezo miwili, tumeshinda mmoja. Lakini bado tupo ndani ya malengo, kwani kuna mechi nyingi zimebakia, ili mradi kuweza kuzichanga karata zetu, ili mradi kuweza kufikia yale malengo tuliyojiwekea mwanzoni mwa msimu. Lakini inabidi tuje na momentum nyingine tofauti na ile tuliyomaliza nayo ya kusale na Namungo. Kwa hiyo tutakaa na tumeshaanza kukaa pia sisi kama wachezaji kupitia walimu wetu kuweza kuandaa huu mchezo unaokuja ili mradi kuweza kuonyesha kitu tofauti, lakini ni sisi kama wachezaji kupush kadri tuwezavyo ili mradi kufanikisha malengo ya timu katika timu husika mtu uliokuwepo. Kwa hiyo sisi tunajiona tuna deni kubwa na Azam FC katika ligi ndani ya msimu huu, na ninaamini kupitia wachezaji wenzangu tukishirikiana na walimu wetu tunaweza kulifanya hilo.
Kitu gani hasa kikubwa kimebadilika tangu ujio wa Mwalimu Ibenge?
Sio kitu kikubwa sana, lakini ni kitu kama experience yake ya mpira wa Kiafrika imekuja kuongeza kitu kikubwa sana katika timu yetu, kwa maana amevifundisha vilabu vingi kwa mafanikio makubwa, na njia za kuendea mafanikio hayo nini anazifahamu kwamba tukipita hapa, tukipita hapa, tukipambana hivi, tukipambana hivi tunaweza tukapata hivi, tukipushi uwanjani hivi kwa design hii tunaweza tukapata hivi. Kwa hiyo amekuwa akituelekeza katika njia hiyo, na sisi kupitia yeye tutaonyesha kile ambacho nini anatuelekeza katika uwanja wa mazoezi kukileta kwenye mechi katika kila mchezo.
Michezo ni minne imesalia kwenye kundi lenu, na kwa namna mvyocheza michezo miwili, mmemiliki mpira, mmeshindwa kutikisa nyavu za mpinzani. Still hopes zinaonekana kwamba Azam anaweza kuchukua nafasi ya pili ama ya kwanza kufuzu kuelekea hatua ya robo finali.
Tukirudi kwenye shirikisho, tumecheza michezo miwili, lakini mchezo wa kwanza dhidi ya FC Maniema tulikuwa down sana sisi kama timu, hatukucheza vizuri, ni nikiri hilo, kwani timu ilikuwa imepata nafasi nyingi na haijaweza kubadilisha kuwa magoli, na tukaweza kuruhusu goli mbili. Kwa hiyo tukaweza kukaa na kuzungumza na viongozi wetu na benchi letu la ufundi pia, ili mradi kuweza kuona mchezo unaokuja tunaingia vipi, na tukaweza kusahisha baadhi ya makosa katika mchezo uliofuata dhidi ya Wydad. Tukacheza kadri tuwezavyo, tukapush kadri tuwezavyo ili mradi kuweza kupata point tatu, lakini tukapoteza kwa goli moja. Lakini ulikuwa ukiangalia mchezo, kila mchezaji alijitahidi kutoa kile alichokuwa nacho ili mradi kuweza kuisaidia timu yake, lakini hakikutosha Azam FC kupata point tatu, tukapata alama moja. Kwa hiyo unaweza kuona ile graph tuliyoiacha pale tukiendelea nayo katika momentum ile, hizi mechi nne zilizobaki tunaweza tukachanga karata zetu vizuri ili mradi kuweza kuvuka katika hapa hatua iliyokuwa mbele yetu. Kwa hiyo tuna mahesabu na hizi mechi nne zilizobaki. FC Maniema katufunga akiwa kwao, it means kwamba tuna mchezo naye pia nyumbani. Kwa hiyo ni kuweka mahesabu mazuri katika uwanja wetu wa mazoezi kupitia walimu wetu ili mradi kuweza kuingia na plani nzuri kwenye hizi mechi nne tuweze kusonga katika hatua inayofuata.
Wengi wanasema kwamba Azam FC hakuna pressure, ndio moja kati ya sababu ambao hamfanyi vizuri. Yaani hakuna mashabiki wa kuwatukana, wa kuwasema pamoja na viongozi pale mnapokosea. Ndio maana mmekuwa mkicheza kawaida hata katika michezo ambayo hamjatarajia kupoteza, basi mnapoteza. Ni kweli?
Kwa kwanza ukisema haina pressure ni uongo.
Ina pressure ambayo ipo, kwani tumekuwa tukiwa disappoint mashabiki wetu katika nyakati ambazo walihitaji furaha kutoka kwetu. Ni kililo, lakini sisi kama wachezaji, hata kama ni haina timu, haina fan base kubwa, mashabiki wengi, sijui wa kupush nini, unaweza kujiwekea motivation mwenyewe ya kuweza kufanya vizuri ili mradi kuweza kupata kitu fulani ama kuweza kujitengenezea CV fulani, kwa maana kila mchezaji anacheza na historia. Kila mchezaji anacheza kujitengenezea historia yake mwenyewe ili mradi kuweza kuvuka pale alipokuwepo aendelee kusogea mbele. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji pia tunajiona tuna deni nao ili mradi kuweza kuwaonyesha hicho ambacho wanachohitaji sisi tuwaonyeshe. Kwa hiyo ni tuwaahidi tu kwenye msimu huu tutaonyesha hivyo ambavyo wanavyohitaji kuviona, na sisi kama wachezaji tutapush kadri tuwezavyo, tuwapo ndani. Naamini kila mchezaji wa Azam FC atamwaga jasho kwa ajili ya kutimiza hayo malengo ya timu kwa ujumla na kujitengenezea historia katika klabu hii.
Nikushukuru sana.
Poa poa, shukrani pia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.